Cha kwanza ni confidence, kujituma, respect na kujua nini wewe unafanya nini ili ufike wapi. Hicho ndio cha kwanza. Kwa sababu katika kazi za kawaida kuna watu hawapendi uendelee, kuna watu wanapenda uendelee, kuna watu watakusupport, kuna watu watakusupport kwa true love na kuna watu watakusupport kwa kusnitch, yani wanakusupport ukiwa nao, ukitoka tu wanakusnitch. Sijui umenielewa? Kwa hiyo unatakiwa uweze kuviendo hivyo vitu vyote. Kwa hiyo ukiviendo hivyo vitu vyote unaweza kufika sehemu. Jitambue tu wewe ni nani, unatakiwa kufika wapi, respect kila mtu, jitume, ipambanie kazi yako. Nafikiri tayari niko Free Nation brother. Niko tayari Free Nation. Free Nation mimi kwanza ni nyumbani na ndiko nakoishi Dar es Salaam. Na sehemu yangu najenga kule kule Dar es Salaam, sijamaliza lakini naishi wapi? Free Nation. Kwa hiyo Free Nation mimi ndo nyumbani. Naishi pale, nimeshafanya ngoma na Brother Ney tayari. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo wananjombe wanatakiwa wajivunie kwamba sasa hivi tayari tuna makolabo mengi makubwa na tunapata support ya wasanii wengi. Wewe umeona nimekuwa nikiwaleta wasanii wengi sana sasa hivi kusini. Maana yake ni kwa sababu tayari nimeshatengeneza connection kubwa na wanaheshimu ninachokifanya. Oh, mimi muziki wangu kwanza nasema mimi ujue sina manager, niko mimi kama mimi. Na upambania mimi kama mimi, lakini pia mimi napenda kufanya kazi na watu tofauti tofauti. Na nje ya kuwa sina manager, pale Free Nation pana manager wapungui 6. Kwa hiyo kabla sijaachia kazi yangu wanakaa wanazisikiliza, wanasema tuachie hii, itapita hapa, itapita hapa, itapita hapa. Kwa hiyo nje ya kuwa sina manager na watu ambao wako nyuma yangu ambao ni Free Nation wanaweza kuniambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki pamoja na uongozi wangu wa Starbit. Yes, kwa cha kwanza Father ana respect sana. Yaani hajali kwamba wewe ni B2K mdogo kiasi gani. Ana respect sana. Ukimwambia brother, ukimwambia father tunatakiwa tufanye PA saa 7, saa 6 kama anakupigia simu niko tayari. Tofauti na wasanii wengine baadhi ambao nimewahi kufanya nao kazi. Unafika muda wa PA ndo kwanza amelala, anatakiwa amke akaoge. Sio, umenielewa? Lakini pia akipanda stage anazingatia mashabiki wake wafanye nini. Lakini pia hapigi playback yule, atapiga cover, yani anapiga ile, anafanya show show kweli. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo mimi nilijifunza kwake. Tuko na Young Dina, tutaanza naye Mafinga, Makambako na hapa Njombe. Kwa hiyo hii itaendelea mpaka tunaofunga mwaka. Yes.
Na vipi sasa, tumeona kweli umepiga hizo tour na vitu kama hivyo.
Yeah.
Vipi kuhusu collab labda?
Kolabo zipo, na kolabo tayari na Profesa J muda wote naweza katoka pia, na kolabo na Ney, na kolabo na Jinako. Yaani kolabo ziko nyingi. Nafikiri swala ni mpangilio wa kuziachia tu.
Wewe umeshiriki
Ukisearch Instagram ukiandika official Starbit unakutana na account ya Starbit. Ukikutana na account maana ukitufollow pale, ukitu DM sisi tutafanya kazi na wewe popote. Kwa sababu tunaweza kufanya project kwa kutumia ukaingiza vocal, sijui umenielewa? Alafu pia ukatutumia tena tukafanya master na mixing. Starbit cha kwanza ni studio ya wanakusini wote, cha kwanza. Ukiona msanii anatoka Njombe anakuja Starbit kurekodi, maana yake ni anajaza umeme, akijaza umeme anafanya kazi, sio analipa hela. Sio umenielewa? Yaani anajaza umeme anafanya kazi. Sisi Starbit tupo kwa ajili ya watu wote. Mimi nilisaidiwa na watu mpaka nimefika hapa. Nilifungua studio, ile studio ipo kwa sababu ya kusaidia na kusupport watu wengine. Kwa hiyo mimi nawakaribisha wasanii wote wa Njombe, wapo wanakuja kufanya. Wakaribie sana. Na Starbit tuko tuna wasanii kama wanne hivi. Tuko na Michael Doni, tuko na Shalma, tuko na Kenzo na mimi mwenyewe pia.
wasanii wao kuja kuwa wasanii wakubwa?
Mimi nafikiri kwanza ukimsaidia mtu hutaki kuangalia ulimsaidia. Yeye ndo anatakiwa ajue kwamba alisaidiwa. Sio umenielewa? Kwa hiyo mimi ile studio ni kwanza studio iko nyumbani kwangu. Sio umenielewa? Silipi kodi, sifanyi nini, vifaa ni vya kwangu. Nilinunua mwenyewe. Kwa hiyo mimi nasaidia, anayeweza kurudisha kulipa fadhila anaweza, ambaye hataweza asiweze. Neno la mwisho kwanza niseme, oya wanangu, nimefurahi kuona kuna Njombe TV. Hii maana yake tunakwenda kuikuza sanaa yetu sisi wenyewe. Hatuwezi kuanza kutegemea baadhi ya vitu vingine kutoka mbali wakati cha kwetu kipo. So cha kwanza, subscribe Njombe TV. Share, turn on notification ya Njombe TV, si ndio bana? Lakini pia usisahau kumwambia mwenzako mkoa wowote kwamba hata sisi mkoani kwetu kuna Njombe TV. Lakini pia tusapotiane sisi kwa sisi tuweze kufika mbali. Starbit Boy.
Sasa unaweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu na kwa usalama wa hali ya juu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Njombe na maeneo mengine hapa nchini kwa kutumia kampuni ya usafirishaji mizigo ya Njombe Cargo. Njombe Cargo ni kampuni yenye magari imara ya kusafirisha mizigo ya kila aina na ofisi zetu zipo mkoani Njombe, mtaa wa Kuivaha jirani na soko kuu, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo Gerezani, mtaa wa Kamata. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu ukiwa mkoani Njombe kwa nambari za simu 0758 27 17 12 au ukiwa jijini Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0762 30 72 90. Karibu sana Njombe Cargo kwa usafirishaji wa mizigo haraka kwa gharama.